Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, ni Jumatano ya tarehe 25 mwezi Oktoba. Karibu tena ndani ya Sports Gear, karibu tena ndani ya PMTV, sehemu moja tu ambayo sisi wanamichezo tunakutana kwa ajili ya kuzungumza ile ya kimichezo ambayo inaendelea hapa nyumbani Tanzania. Na nikisema ambayo inaendelea nyumbani ya kimichezo ni moja tu kubwa kwa sasa hivi ambayo linazungumzwa ni AFL, ambapo rasmi sasa hivi Simba wametoka kwenye hii michuano kwa kanuni ndio ambayo imeweza kumtoa kwenye michuano ile. Wamemaliza michuano hii kwa aggregate ya magoli 3-3 dhidi ya Al Ahly, ambapo walianzia hapa nyumbani ukachezwa mchezo wa ufunguzi, na jana walikuwa kule Cairo wakapiga dakika 90 nzuri kabisa safi za kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini bahati haikuwa upande wao. Sasa hivi wako njiani kurejea nchini Tanzania, lakini kwa uzito huo pia wa tukio la siku ya jana, basi leo imekuwa nina kila budi ya kuwa na GB 64 Mbet safi kabisa hapo, Simba Sports Club iko hapo, bango kubwa Sunderland amejaa, lakini tukiwa na Kashogi tuko naye hapa ndani leo hii kwa ajili ya kuzungumza mengi sana ambayo yametokea kwenye mchezo siku ya jana na kwa ujumla namna ambavyo Simba inaendelea hadi sasa hivi. Lakini basi moja kwa moja katika hayo ya kimichezo ambayo tutakuja kuangalia, tutakuja tukitazama pia magazeti yameandika nini, Mwanaspoti pamoja na Champion ndio ambayo tutakuja kuiangazia pia kwa taarifa za kimichezo ambazo zimeandikwa leo hii. Mimi ni Justa Julius na moja kwa moja tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza.
Promotion ni Royal Win kutoka Playmaster, IST 10, Nissan Dualis 3, na sasa hivi hii ni gari ya tano kutoka. Pembeni yangu niko naye hapa mshindi anaitwa Pamela Uiso na mimi naitwa Tris kutoka Playmaster ndio ambaye nimepata dhamana ya kukabidhi gari hili. Mambo vipi sister?
Mambo poa.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya kazi kama hotelia.
Hotelia. Okay, muda gani unaopata kucheza michezo ya slot ya online ya casino ya Playmaster?
Napenda sana kucheza jioni baada ya kazi na siku nikiwa off.
Mchezo gani pendwa ambao unapendelea kucheza?
Michezo nayopendelea sana kucheza ni Seven and Fruits, Clover and Fruits.
Unajisikiaje kupata ushindi huu wa gari aina ya Toyota IST?
Kwa kweli nimefurahi sana, nilikuwa siamini lakini sasa nimeamini kweli.
Pengine una neno kwa wadau ambao wanakutazama?
Neno nalowaambia kwamba wacheze wasikate tamaa, kwa sababu michezo ni ya kubahatisha. Kuna saa nyingine unaliwa, saa nyingine unashinda. Kwa hiyo waendelee kucheza tu, wasi lose hope.
Yes, tunaipull gia yetu ya kwanza tukiwa tuko sambamba kabisa na PMBet ambao anakuletea promotion ya Royal Sports kwa wale ambao wanatengeneza mikeka. Huu ni wakati wako wewe kuwa tajiri kwa kuondoka na pikipiki kila wiki, kuondoka na simu janja kila wiki pamoja na pesa taslim. Ni wale ambao watakuwa wanajikusanyia pointi nyingi zaidi kutoka kwenye mikeka yao ambayo imekuwa imevuna pesa, basi hao ndio leaderboard inaweza kuwatambua kwa mshindi wa kwanza mpaka wa 100. Cheza na PMBet, jiunge na Playmaster ili uweze kunufaika na bonus kama hizi na promotion mbalimbali ambazo zinakuwa zinaandaliwa kwa ajili yako wewe na PMBet. Kashogi pamoja na GB 64.
Tuko pamoja.
Niwape hongera au niwape pole? Kabla ya salamu kwanza.
Hongera nadhani ni neno ambalo linafaa zaidi.
Na hongera au pole nani GB 64?
Hongera kubwa wewe, si unaona tumecheza na timu namba 1 bwana.
Basi sawa, mko fresh.
Tuko fresh.
Tuko sawa kabisa.
Wazima kabisa.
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 Kabisa kabisa.
Kabisa. Mna uhakika.
Vibaya mno. Yaani hapa sasa nikitoka hapa naenda airport.
Unaenda airport kupokea.
Naenda kuwapokea vijana.
Bwana, ni saa ngapi unaingia?
Kwenye saa 7, saa 7.
Basi sawa. Mimi nikutakia kila la heri kwenda kuwapokea huko. Nini ambacho utaenda kuwapokea? Utawaambia pale umeonana nao tu.
Yaani big up, wameipambania timu. Wamefanya ile commitment inayotakiwa kama alivyoagiza bosi na Tanzania tulivyohitaji.
Okay.
Bahati haikuwa kwetu tu.
Bahati haikuwa kwetu.
Bahati haikuwa kwetu.
Sasa kwa nini niwape hongera kama bahati haikuwa kwenu?
Dunia imeona, Afrika imeona, AFL waandazi wa mashindano wameona, CAF imeona na FIFA imeona. Baada ya mechi ya jana nadhani Waliona jambo walilolifanya lilikuwa ni jambo sahihi la kuiweka Al Ahly icheze na Simba kuanzia mechi ya ufunguzi, kwa sababu nadhani wametoshana nguvu, hakuna mbabe kati yao.
Hakuna mbabe kati yao.
Wameona, kwa hiyo walifaa kuiweka hiyo mechi kuwa kama best match ya AFL. Na ndio ulivyoona tumetoka draw Dar es Salaam Tanzania na Cairo, tumeenda suluhu hivyo hivyo. Kwa hiyo hakuna tatizo, wameona kabisa tumetoshana.
Tunasemaje hakuna mbabe na wakati mmoja yupo kwenye michuano na mmoja hayupo? Mbabe obvious, mbabe yupo kwenye michuano bado.
Yaani tunachomaanisha kwamba ile mechi bado iko kwenye nature yake. Nature yake kivipi? Awamba wamekutana mara 8. Sawa? Yaani 4 home and away. Simba ameshinda mechi 3, National ameshinda mechi 3. National kapata sare nyumbani kwa Simba na Simba ameenda kupata sare nyumbani kwa National. That's why we say so.
Okay.
Kwa hakuna mbabe, hii ni dabi ya Afrika, lakini huwezi ukachukua Mamelodi na National.
Haya. Lakini karibu mara zote ambazo watakutana hawa mabwana wakubwa hawa Simba pamoja na Al Ahly, siku zote Al Ahly anakuwa kwenye faida kubwa zaidi. Yaani Al Ahly ananufaika na yale matokeo kama sasa hivi kilichotokea. Yaani mmetoka sare, mmemaliza sare, mmemaliza, mmetolewa kwa sare ndio kwa kanuni, lakini kanuni hiyo hiyo ndio ambayo imemuumiza Simba na ikamnufaisha Al Ahly. Sio, umenielewa hapo?
Hapo nimekuelewa. Wamoja wamoja. Al Ahly ndio klabu kubwa Afrika. Al Ahly ndio klabu yenye mataji mengi duniani, sio Afrika, duniani. Al Ahly ndio inaongoza kwa mataji. Sasa tunapocheza na klabu yenye mataji mengi duniani na wakatushinda kama vile unasogezwa kama vile motoni na peponi, ila wote mko mstari mmoja, ikatakiwa tu mtu mmoja aingie peponi, basi kaingie, sisi tunabaki motoni, lakini si bahati mbaya.
Okay.
Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Yani ni hivi, sisi tumesuluhu nao na wenyewe wanajua. Jana wamelala na viatu bwana, asikwambie mtu.
Malengo kwenye AFL yalikuwa ni yapi?
AFL malengo yetu sisi yalikuwa kushiriki kwa mara ya kwanza, na tumekuwa tumeshiriki kwa mara ya kwanza. Sisi hatukutaka hata kombe, asikwambie mtu.
Okay.
Hatukutaka kombe. Sisi tulitaka tushiriki, tuwadhihirishie, nisikilize kwa makini.
Hamkutaka kombe?
Tulitaka tuwadhihirishie dunia na Afrika kwamba Simba ni top club in Africa. Na tumedhihirisha hilo.
Okay.
Al Ahly kwa sababu ni top club in Africa, nayo imeshindwa kuifunga top club nyenzake in Africa. Lakini angalia sasa, Al Ahly angekuwa amekutana na club nyingine, kitu gani kingetokea? Tunaendelea, mashindano yanaendelea, na nadhani utaona kuna nusu finali na finali, na utaona nani atakuwa bingwa haya mashindano.
Okay.
Alafu ndio utajua kama Simba ni klabu bora au sio klabu bora.
Kuna mtu mmoja akasema Simba kufika robo fainali ndio kawaida yake hata kama ikianzia robo fainali.
Hayo ni maneno tu, waje na wao waingie robo finali.
Unaambiwa usicheke mamba wakati hujavuka mto. Na safari ni fupi tu. Karibuni hapa, kama ni hao uliowasikia na wenyewe wakajaribu kuicheze ngoma kama wataiweza.
Kwamba ni ngumu kiasi hicho.
Yaani kikubwa uzuri wake, kila alichopangiwa Simba na yeye wanapita humo. Yanga amepangwa kundi moja na National Al Ahly, you going to see what's going on.
Kwamba una
Alafu Yanga hii robo finali anayocheka klabu bingwa, makundi tu ameitafuta miaka 25 sasa ndio kaipata Simba.
Ndio.
Kwa kashaingia sasa kwenye makundi, aitafute robo finali ya klabu bingwa. Huko sio shirikisho, huku batishi, huku ukiingia unapewa namba 1, unapewa namba 2, unapewa namba 3 na wewe mwenyewe. Kwa kashaingia kwenye mitego ya wakubwa, sio kama kule. Yaani kule angalia zile timu alizocheza nazo kuanzia finali. Mtu aliocheza naye finali kashika nafasi ya 13 kwenye ligi yao, ina maana naye alikuwa anataka kushuka daraja. Mtu aliocheza naye nusu finali ameshuka daraja, sasa hivi yuko daraja la pili. Mtu aliocheza naye robo finali kashika nafasi ya 9 kwenye ligi yao. Kwa hiyo unaona trending. Nenda sasa kwenye makundi ndio kidogo unamkuta TP Mazembe ndio tupo nayo. Umeelewa? Lakini waliobakia wote ni watu wadogo. Kwa hiyo kule sio kama huku, hili ni jumba la dhahabu. Timu 16 zikiingia, na ndio maana huku mkishafika 16 mkishaingizwa kwenye hili jumba pale ndio unapewa nembo, unafanya nini? Unavaa Yanga, ndio maana baada ya miaka 25 ndio anavaa zile nembo. Lakini hajawahi kuvaa miaka 25 nembo ya klabu bingwa.
Kwa hiyo naamini kwamba Al Ahly atakavyokuja hapa itakuwa ni Disemba, Kukutana na Young Africans.
Hatusizungumze sana, wewe mwenyewe utakuja, you going to see, kwa sababu nyie huwa mara nyingi hamuamini mpaka muone.
Kuna vitu vingine tusiongelee Al Ahly, kuna club zingine ambazo atakutana nazo kabla hata akakutana na Al Ahly. Atakutana nazo na ataona, na sisi tuko nao kwenye ligi, mtaona.
Performance ya Simba jana kipindi cha kwanza ilikuwa iko chini sana, ilikuwa inashambuliwa sana. Yaani jana ilikuwa ni mechi ya Al Ahly kwenye kipindi cha kwanza, ilikuwa ni mechi ya Al Ahly na Ali Salim.
Yani ni hivi, unajua mwalimu Robertinho ni mwalimu wa mbinu sana. Umeelewa? Na hauwezi ukacheza ukataka uanze, unaanza tu yani from the starting point unaanza kupishana na nation, yatakukuta makubwa. Na ndio maana Simba mwalimu aliugawa uwanja mara mbili, akagawa vipindi kwamba defense na attacking. Kipindi cha kwanza kaanza kudefense, kipindi cha pili kashambulia. Hizi ni mbinu za mwalimu. Swala la wale kushambulia, tunachoangalia mpira uingie kunyavu. Lakini sio kushambulia, kushambulia uzuiliwe.
Ile hatari lakini ambayo mlikuwa mnakutana nayo kwenye kipindi cha kwanza, yani ilikuwa ni kukoswa baada ya kukoswa kwenye kipindi cha kwanza. Pressure iko juu.
Kwani wale walipenda kosa?
Subiri sasa, yani pressure kuanzia kwa wachezaji kwenye benchi mpaka kwa mashabiki kwenye kipindi cha kwanza ilikuwa ni jana. Mimi nilikuwa nimekaa na watazama mashabiki, viti vilikuwa vikaliki kipindi cha kwanza.
Wasiojua mpira sasa.
Ingekuwa nafasi zote zinatumika kwenye mpira tungekuwa tunapata magoli 100 mpaka 200.
Goli 300.
Kwa sababu kama Manchester City ukiangalia Ulaya akiwa ana attack, ana attack kila dakika. Kuna mechi amecheza last season na Nottingham Forest ka attack dakika zote 90, ila magoli wale wameattack mara moja, wamefunga goli moja, wametoka 1-1. Umeelewa?
Lakini uhalisia ni yule ambaye anafanya mashambulizi makali zaidi na mara kwa mara, huyo ndio yupo kwenye nafasi kubwa ya kushinda.
Lakini Pele anasema mpira ni magoli. Wao wamefunga goli moja, sisi tumefunga goli moja.
Labda sasa mimi nimuulize kwamba yani baada ya mpira kuisha matokeo yalikuwaje?
Ni 1-1.
Sasa mbona hujasema Al Ahly kashinda?
Aha. Al Ahly kafuzu basi tuseme. Kipindi cha pili sasa. Robertinho akaingia vizuri. Timu ikaanza kucheza vizuri. Lakini baada tu ya kupata goli pale pale ndiko ambapo makosa yalianza kufanyika. Nyinyi binafsi baada ya kuzitizama zile sababu ambazo alianza kuzifanya Robertinho kwa ajili ya kulilinda lile goli, mlikuwa mnadhani ni sahihi kwa Robertinho kufanya kile?
Yaani ile ni sahihi, alichokifanya ni sahihi, na mara nyingi huwa anafanya hivyo, kashafanya hivyo na makocha wengi. Hata nadhani alikuwa nani mechi na AS Vita alishafanya kama kile alichofanya Robertinho. Ni makocha wengi wanafanya hivyo. Ushapata matokeo, unacheza na timu kubwa, unapunguza washambuliaji, unaingiza mabeki waende wakafanya nini? Wakaeke safe team kwa upande wa defensive. Kwa hiyo unaongeza defense mechanism. Hiyo ni kitu cha kawaida.
Na hiyo ndio iliyo cost.
Hiyo cost ni ukubwa tu, wachezaji wa Al Ahly wameamua mechi basi.
Ukubwa huo huo, mbona kabla ukuwa magoli yalikuwa yaingii? Kwa sababu sawa Simba kipindi cha pili vile ilivyoingia ilikuwa inashambuliwa, lakini na yenyewe mashambulizi yake yalikuwa yanafika golini kwa Al Ahly. Lakini baada ya kocha kufanya zile sabu kutaka kulilinda lile goli, mashambulizi tayari yakaanza kufika zaidi kwenye upande wa Simba na ndipo goli lilipoingia.
Ninavyodhani alifanya sababu ya maana. Sema tatizo lililojitokeza ni kwamba kwa sababu Kennedy Juma aliingia kucheza namba 4, Inonga akahama acheze namba 2 kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Shomari Kapombe kutoka ili Inonga akawa vile namba. Ni walitegeana. Unajua waliona tayari tuna ongezeko la defense. Umeelewa? Defender mwingine kaongezeka, kwa hiyo kitu kilichotokea ni kutegeana.
Okay.
Unajua mnapozidi pia kwa idadi huwa mnakuwa na tabia ya kutegeana. Walitegeana tu kidogo, ambapo wangekuwa vile vile wasingeweza kutegeana. Umeelewa? Kitu kilichofanyika waliona yupo Kennedy Juma. Umeelewa? Kwa hiyo hawakujua nani ataenda kukava ile nafasi.
Ina maana
Ndio maana unakuta ule mpira wakati inatolewa V pass kwenda kwa mtu aliyofunga, wachezaji wote kama waliganda. Na ndio alipress tu, na hata hivyo goli lilitokea ni bahati mbaya, ni deflected, lile deflected shot ndio ikaenda kaingia. Kwa sababu ingekuwa direct shot ambayo Ali Salim alikuwa tayari ameuona mpira unapoenda na angeweza kuokoa.
Ina maana sio Robertinho. Robertinho alikuwa sahihi, ila wachezaji ndio waliomuangusha Robertinho.
Kocha anakuwa sahihi na hata wachezaji vile vile huwezi ukalaumu kwa sababu mechi imechezwa kwa tension kubwa, ila kilichotokea pale ni mental relax, kwamba wachezaji sio Tanzania tu, almost tuseme wachezaji wa Kiafrika wengi huwa mara nyingi muda wanapopata goli unakuwa na mental relax fulani, au wanapofungwa goli.
Wanajisahau.
Wanasema pale ambapo umefunga goli ndio kuna riski kubwa ya wewe kufungwa pia.
Huwa tunapojisahau
Yaani kwenye kufungwa na kufunga. Yaani unaweza ukafungwa msipokaa vizuri ukachanganyikiwa
ukachanganyikiwa au ukaongezwa.
Ukaongezwa hapo hapo.
ukaongezwa zaidi, akaingia magoli
Na nadhani uliona hata jana baada ya sisi kupata goli moja, Al Ahly kama walipanic wakaja juu wote kwa pamoja, tukaenda kufanya shambulizi la kushtukiza na tukakosa goli la wazi kabisa kabisa.
ukakosa.
Na kama tungekuwa na utulivu katika attacking tungeweza kupata goli la pili na tungewachanganya zaidi na wangeweza kupata kufungwa hata goli tatu au nne, kwa sababu wangeamua sasa twende tukatafuta ushindi au tukasawazishe. Umenielewa? Na ndio kitu ambacho kingewakosa zaidi. Katika mpira kuna kufungwa, kushinda au kusuluhu, na matokeo yote hayo ni katika mpira. Unapokea lolote linalokuja. Sisi kama Simba tumeridhika, nisiseme uongo, tumeridhika. Tumetolewa katika mashindano, lakini tunaendelea kujifunza kwa sababu duniani tunajifunza kila siku.
Okay.
Ukitaka kujua binadamu aliye bora ni yule anayekubali kujifunza kila siku.
Tumkabidhi Ali Salim sasa timu jumla moja kwa moja kwa sababu ametuthibitishia uwezo anao.
Uwezo anao, lakini kuna makosa madogo madogo bado anatakiwa aendelee kujifunza.
Bado anatakiwa endelee kujifunza.
Kama Aishi Manula atapona, anatakiwa kijana ajifunze. Kuna makosa mengine, kwa mfano kipindi cha kwanza nadhani dakika sio ya 5 ngapi ilipigwa mpira mmoja wa juu, alienda akataka kuupiga ngumu ule mpira, aliutemea hapa. Yaani kama isingekuwa Che Malone Fondoh kwenda ku deflect ule mpira ulikuwa goli.
Kabisa.
Kuna makosa madogo madogo, hata ukiangalia nusu finali, robo finali ya mwaka jana, na lile goli vile vile, kama golikipa ambaye ana experience kubwa, ule mpira uwezo ukanyoka na mikono.
Kabisa.
Ukinyoka na mikono miwili unapunguza distance, alitakiwa anyoke na mkono mmoja. Kwa hiyo unakuta makosa madogo madogo, hata penalti zile vile vile. Aishi Manula uwezo ukampiga penalti 5 upande mmoja, wote upande wa kulia, aache kuondoka na moja au mbili, hicho kitu hakiwezekani.
Okay.
Bado anatakiwa ajifunze, bado ni mdogo, anatakiwa ajifunze.
Okay.
Hawezi kukabidhiwa timu.
Nafasi yake bado eh?
Mwenyewe mwenye nafasi yake kasharudi
Bado.
Bado sana.
Bado.
bado.
Ni kipa mzuri, kipa mzuri, lakini kutokana na umri wake ana mengi ya kujifunza.
Okay. Tuna Ali Salim, tuna Ayub.
Ayubu hatujamuona sana kwa sababu hajapata nafasi ya kutosha. Kitu kinachotakiwa ni uvumilivu, tumuangalie. Sio kipa mbaya. Huwezi kukuta kipa anacheza Raja Casablanca au Wydad Casablanca na anaaminiwa anacheza first 11 alafu kaniambia kipa mbaya. Uongo. Sitaki kuamini hivyo.
Kama hapa sasa ameshindwa kulithibitisha hilo.
Hajashindwa kuthibitisha, kacheza mechi ngapi?
Na kafungwa magoli ya aina gani?
Kafunga magoli mangapi?
Unajua unapewa nafasi baada ya kumthibitishia kocha kwamba mimi uwezo ninao. Kocha ndo atakupa nafasi hapo.
Mnajua ngoja
Ubaya wetu sisi wa Afrika tuna haraka haraka sana, na tunaambiwa haraka haraka haina baraka.
Ukiwa upangwe.
Tusipende kujudge vitu ambavyo hatujapata kuvishuhudia mara nyingi kadri tuwezavyo kupata nafasi hizo. Lakhremi ni kipa mzuri sana, kipa mzuri sana. Kwanza sifa yake kubwa, ana umbo la golikipa. Unajua golikipa wengi duniani ni magiant. Ukiangalia kina Oliver Kahn, kina Jens Lehmann, unajua ukiangalia Jordan Pickford wa Uingereza, umeona wana asili ya maumbo makubwa, na yule Lakhremi ana umbo hilo hilo. Na katika saving zake ukiangalia katika mikanda yake akiwa huko Morocco, mambo makubwa kafanya. Sio kipa mbaya kwa kweli, tumpe muda. Sisi tusipende tu kuongea ili mradi tuonekane tumeongea, tunatakiwa tumpe muda.
Okay. Sawa, tutampa muda. Partnership ipi ambayo ilikuwa bora zaidi pale katikati? Mzamiru, Kanouté, Ngoma, ipi?
The best duo midfield ni Ngoma na Kanouté, nadhani umeona mwenyewe.
Nadhani
Kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana, wamecheza mipira mingi, interception za kutosha. Nadhani umeona kwa kweli wachezaji.
Okay. Kocha aendelee kuipa nafasi hii partnership nadhani. Au ipi kwako wewe ni bora?
aendelee kuipa na hata na Mzamiru na Ngoma zote mbili nzuri. Tusema Mzamiru kutokana na fatiki ya kutoa alivyotoka kucheza timu ya taifa nadhani ndio ilompoteza.
Okay.
Lakini partnership zote mbili ni nzuri.
Okay.
Ila hawa wawili lazima wanafanya wanapishana kwa sababu kazi wanaoifanya ni kubwa. Ngoma anakuwa yeye mtu kufanya nini wa kudistribute, hawa kwenye ukabaji. Kwa hiyo akicheza dakika 45 huyu anakuja anacheza, nguvu inakuwa ile ile. Lakini kwa Kanouté kwa kipindi hichi, Kanouté hapa katikati alipotea. Lakini kwa sasa kwa mechi hizi mbili hizi, Kanouté anaonekana tayari kashajifunza kitu. Unajua mtu unapokaa benchi, benchi linauma. Kuna kitu amejifunza, kuna kitu fulani ameonyesha. Mdhamini anatakiwa na yeye aliangalie.
Tatizo ni moja nadhani, wachezaji wengi wa Kitanzania huwa wanasahau kama kuna mambo makubwa ambayo wanayahitaji. Unaona wachezaji wengi wa West Africa, unaona performance ya Kanouté katika hizi mechi mbili, performance ya Ngoma, Che Malone, Inonga Baka. Yaani sisi wa Tanzania sijui tunajisahau nini. Unaona wachezaji katika hizi mechi mbili performance yao ni kubwa sana kwa sababu wanajua ni nini wanahitaji, sio kuishia Simba. Unajua Simba ni timu kubwa Afrika, lakini lengo lao sio kuishia Simba. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu pesa zetu Afrika ni ndogo. Malengo yao huwa wanataka waende wakacheze nje ili waweze kukidhi kiu yao ya mafanikio wanayohitaji. Ubaya wetu sisi wa Tanzania tunajisahau. Hicho ndio tunachoweza kusema.
Tumzungumze Andre Onana. Kwa kile alipata nafasi jana, amecheza the same kwa Miquissone pia. Tuwazungumze hawa watu wawili, lakini mpaka sasa hivi kwa kile ambacho amekifanya Simba ambacho inahitaji kupokea kwa watu wawili bado haijakipokea.
Onana kinachomgharimu, Onana ni mchezaji, tuseme jisaulisha, Onana ni mchezaji mdogo. Ametoka klabu ndogo, amekuja kwenye klabu kubwa. Na mbaya zaidi amekutana na mechi kubwa. Mwangalie Onana aliyecheza na Power Dynamo, ndio Onana huyo aliyecheza na National. Hajawahi kucheza yule mechi kubwa kama ile, alafu mechi ilikuwa na tension na viongozi wakubwa wako mbele na pressure.
Ina pressure kubwa.
Onana ni mchezaji mzuri na mdogo au ni mchezaji mdogo pekee?
Ni mchezaji mzuri alafu bado umri wake mdogo.
Okay.
Kwa hiyo kuna kitu fulani, yani ana tamaa fulani ile awaonyeshe national kitu fulani, kwa sababu lengo lake ni kwenda mbele kama anavyosema nani Brother Shogi. Kwa hiyo kuna vitu alikuwa anataka aonyeshe zaidi, sasa matokeo yake ndio kampani. Yani sawa sawa, chukua 4 jumlisha 4 muulize mtoto hora, alafu chukua 4 jumlisha 4 ipeleke kwenye mtihani wa national wa taifa. Yani kiwe na kichwa cha habari National Examination Council, andika 4 jumlisha 4 mpe mwanafunzi. Alafu muulize mtoto hivi live, 4 jumlisha 4 ngapi? Atakwambia 8. Rudi kwenye mtihani wa taifa mpe afanye. Anaweza akaandika 16. Unajua kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Tension ya kichwa cha habari cha mtihani, pressure.
Pressure inakuwa ni kubwa sana.
Okay.
Kwanza hawezi kuamini kwamba kweli nimeikuwa kwenye mtihani wa national nikiwa 4 jumlisha 4.
Mbona kama mtego?
Hichi kitu hakiwezekani. Huu mtego anaanza kutengeneza njia anayojua yeye. Ndio kilichomkuta Onana.
Okay.
Unampiga chenga arudie. Kashapita arudie tayari.
Unarudi tena kumtafuta.
Anakaa anajiuliza, bwana kapita bwana arudie.
Unarudi tena eti kumrudia.
Yaani ndio kilichomkuta Onana, sio kingine, sio kwamba eti performance yake ndogo. Simba viongozi hawakukosea kumfuata Onana kwa sababu ukiangalia profile yake kamaliza na goli 16.
Hapana.
Sawa, ana assist 8, alafu ndio MVP, ndio mfungaji bora. Alafu angalia goli 16 kazipataje? Alianza na 5, mechi 5, goli 5, kaumia. Mechi 3 goli 5 akaumia. Akakaa nje miezi miwili. Anarudi kwenye ligi anawakuta watu wana goli 7 mpaka 8. Umeelewa? Anakuja anaendelea, anafunga goli zilizobaki 11 na anaongeza assist. Alimaliza na aliondoka ameumia na assist 2, akaongeza assist 6, akaongeza na goli 11. Kakaa miezi miwili nje. Anakuwa mfungaji bora, anakuwa MVP na timu inakuwa bingwa.
Kwa maana hiyo nafasi bado aendelee kupewa.
Niendelee.
Aendelee kupewa tu, uhakika kabisa.
Uhakika kabisa.
Na ukija kwa Mwamba
Msihi.
Hapana, sisi tunahitaji tuwape muda wachezaji wetu.
Miquissone,
Wachezaji wetu hatuna mchezaji mbaya.
Okay.
Yaani mchezaji yote unaona anacheza Simba si mchezaji mbaya.
Sawa.
Kabisa.
kwani ngoma si uliambiwa bwana majeruhi huyo, majeruhi huyo, vipi majeruhi yapo?
Yeah, majeruhi, taarifa ya Ngoma actually imetoka, amesema na majeruhi na atakuwa nje kwa miezi miwili.
Ngoma
Oh, namaanisha Kramo. Akili yangu imeenda kwa Kramo.
achana na klabu, Ngoma Mwamba tuliambiwa wewe bwana, baada ya kumteka airport, sababu si walimleta wao, baada ya kwenda kumteka pale, kuvalishwa mabaibui yule bwana, propaganda zikaenea, bwana huyu majeruhi hatuna mpango naye kwanza.
Kwa Aubin Kramo.
Lakini mwisho wa siku umemwona kuna majeruhi, yule ndo Fabregas Mwamba Ngoma.
Sasa hivi huyu hapa. Sawa. Tumuongelee kwa huyu ambaye mimi akili yangu imemfikiria haraka haraka. Aubin Kramo taarifa imetoka kwamba ana majeraha na alikuwa na majeraha sugu, sasa kufanyiwa upasuaji na atakuwa nje kwa miezi miwili.
Anatakiwa kufanyia upasuaji.
Dirisha dogo, kuna haja ya kumwacha aendelee na maisha mengine au asubiriwe atakapopona arejee tena kwenye kikosi cha Simba?
Yaani unajua mfano Umetoka za kunju kwenye mavumbi mavumbi, umeenda umeiokota silver chafu. Utaitupa au utaenda kuisafisha?
Taisafisha.
Ile silver ile ni dirty silver. Tunaenda kui clean and then itakuwa used. No doubt, no problem.
Hayo ni matakwa yako wewe, unachotamani kifanyike kwa Aubin Kramo.
Maoni yetu.
Vipi kwako?
Kramo mimi nimewahi kwenda kumwangalia kwenye mazoezi, performance yake ni ya hali ya juu, ni mchezaji mzuri, mwenye utulivu, mwenye kiwango kikubwa. Nikikwambia Kramo akianza kucheza ligi yetu ya Tanzania, mpaka wapinzani watasema huyu mchezaji alikuwa wapi? Nakwambia, na utakuja kumuona inshallah kwa uwezo wa Mungu kuanzia Januari mwishoni au Februari anaanza kuanza kucheza.
Okay. Mechi inayofuata baada ya Simba kutokea Cairo ni dabi.
No.
Hapana, tunaenda Kigoma.
Mashujaa.
Ameenda Mashujaa kwanza. Yes, ambayo ilikuwa postponed, itakiwa ichezwe leo eh.
Kigoma. Yes, tunaenda Kigoma.
Baada ya hapo ndio tunarejea kwa Yanga mwezi Novemba. Maandalizi yapoje? Mmeiona Simba hii ambayo imetoka kucheza, lakini Da Young Africans pia inacheza na tunaitazama pia. Nadhani kuna lolote ambalo linaweza likafanyika kwenye dabi
Mpira ni mchezo wa wazi. Una macho, nina macho, tutaitazama.
na macho.
Macho tutaitazama.
Sawa, jibu zuri sana. Lakini sasa hivi jicho la Simba liko sehemu moja. Kuna michuano mingine ambayo iko mbele yake. Klabu bingwa inakuja, ligi ya mabingwa inakuja. Mwaka huu Simba inaingia dimbani tena kwenye ligi ya mabingwa. Utofauti wa kikosi hatutegemei utakuwa kikubwa, utakuwa mkubwa. Hakutokuwa tofauti mkubwa. Robertinho tu ndo hatuna uhakika kama bado atakuwepo kwenye hiyo michuano au hatakuwepo kwenye hiyo michuano.
Robertinho, labda nikukatishe tu. Robertinho ni mtu muhimu kwetu. Robertinho tangu afike, angalia kiwango chake cha mechi za kushinda na kushindwa.
Mimi nakwambia Kashogi, uwepo wa Robertinho kwenye kikosi cha Simba utakuwa determined kwenye mechi ya Yanga.
Ndio. Upo. Haiwezekani.
Mechi ya
Wala hata usimuongelee Yanga.
Yanga ameshakutana na Robertinho mara 5.
Kisha kutana naye
Ndio amekutana naye.
Na hizi propaganda zote hizi tangu zimeanza miezi miwili yote hii, Yanga wanapiga propaganda ili Robertinho aondoke, wapate kukiepuka hichi kikombe.
sisi aondoke. Kwa nini aondoke? Wapate nafasi ya kushinda, kwa hiyo wamfunge Simba. Ni ngumu kumfunga Robertinho. Kama Al Ahly kashindwa kumfunga Robertinho, Yanga ataweza?
Umeelewa? Yaani Yanga anataka Robertinho aondoke ili akiepuke hichi kikombe. Robertinho akishakutana na Yanga mara 5.
Kwamba Robertinho ndo kikosi ndo kikwazo kwa Yanga.
Yaani kikubwa tu. Robertinho kashakutana na Yanga na Rayon Sport.
Wanaongoza ligi sasa hivi.
Nisikilize basi. Kashakutana na Yanga na Rayon Sport. Zote mbili Yanga kachezea. Kashakuja na Vipers hapa Yanga kachezea. Kashakutana na Simba mara mbili zote Yanga anachezea. Hawana naye huyu. Kama sisi kipindi kile wakati tuko na Yanga kuna Nasreddine Nabi. Tulivyokuwa tunasumbuka naye, ndio Yanga sasa hivi wanavyosumbuka na Robertinho. Hawana mnaye.
Okay.
Ukocha ni mwalimu wa mbinu.
Kwa hiyo kwenye Champions League msimu huu itakuwaje?
Hakurupuki.
Tunaishia robo pale pale?
Ndio champion robo. Yaani wewe tumecheza na timu namba 1 ndio ile ile ndio grade ya mwisho. Shughuli umeiona ile, sisi tuishe robo.
Na,
Kwenye makundi kwanza lazima tukaongoze kundi. Wa idadi yani wa idadi ya kifamasia akaziachia pointi zote sita.
Wajiandae nusu finali na finali. Tutakaye kutana naye nusu finali. Yaani huku mimi sipaongelei tena.
sio nusu, ni robo.
Yaani kwenye klabu bingwa wajiandae watu ambao tutakutana nusu finali. Yaani ondoa swala la robo.
Wajiandae kwa sasa robo ndio kitu ambacho sasa mpaka sasa hivi mmefanya consecutively.
Sisi robo tutaipita. Ndio mimi ninachoweza kukwambia kutokana na kiwango hichi ambacho tumekiona tarehe 20 na tarehe 24, wajiandae ambao tutakutana nao nusu finali.
Mimi nawakumbusha jamani, Simba hii hapa iliyo sasa hivi haina ubora ile wa Simba ya misimu mitatu nyuma. Sasa huo ujasiri huo wa kusema kwamba msimu huu ligi ya mabingwa nusu fainali ndo,
Simba ya miaka mitatu nyuma tulifungwa na Al Ahly goli 5. Uongo kweli bwana?
lakini ilikuwa ya moto kuliko hii. Uongo kweli?
Ikiwa ya moto maana yake isingeweza kufungwa goli 5. Umenielewa? Ingekuwa ya moto isingeweza kufungwa goli 5. Lakini Simba hii imeenda Misri na tumesuluhu, tumetoka 1-1 na Al Ahly wamelala na viatu ninavyoweza kukwambia. Jana Al Ahly walikuwa wanaomba dua mechi nzima. Pale tumeanza tumeongoza goli 1, Al Ahly washabiki wote walibadilika, timu ilibadilika, uliona walipanic.
Wamepata goli hawajiamini. Unajua walivyopata goli, unajua walikuwa wanashangiliaje? Walikuwa wanaonyesha ishara ya magoli mawili. Maana yake sisi tulifunga mawili ugenini na nyie jitahidini mfunge. Wakawa wanajua sisi tuna advantage tayari. Walikuwa hawana tena mawazo ya wenyewe kufunga goli la pili. Walikuwa wanajua tunaweza tukafungwa la pili.
Okay. Okay.
Labda nimkumbushe kitu kimoja. Wewe unaposema Simba ile ya moto, National ilikuwaje?
Ilikuwa ya moto pia.
National namba 9 pale alikuwa Otabwale. Mchezaji ambaye Simba walimtaka walishindwa milioni 200 tu. Si ndio? Lakini sasa hivi ana mwamba yule. Yule katoka Dortmund. Unapozungumzia Alaba yule karudishwa kutoka Galatasaray. Unapomzungumzia winga wa kushoto Sheat amerudishwa kutoka Uingereza. Unapomzungumzia First Tau karudishwa kutoka Uingereza.
Pesi tao. Pesi.
Hebu nitajie kikosi cha Al Ahly cha kipindi kile.
Cha kipindi kile.
Nani alirudishwa kutoka Ulaya? National ya moto. Umeelewa? Sema imekutana na Simba ya moto zaidi.
Ya moto zaidi.
Simba ile ilishawahi kumfunga mtu ambaye yuko kwenye 10 bora ya CAF ikamfunga goli 7.
National hii ni ya moto ile imekutana na Simba?
Ya moto zaidi.
Ya moto, ya moto zaidi.
Tuangalie laandikwa kwenye magazeti. Mwanaspoti leo hii kuhusiana na Simba wamesema fresh wanetu, Simba ya upiga mwingi yatolewa kama kawaida. Hamna jipya. Sawa. Champion wameandika kiume sana. Mnapenda kufa kiume nyinyi.
Ngoja nikuulize swali kabla hujamalizia. Hivi leo hii kuna mshabiki wa Yanga ambaye atafurahia Simba kupita nusu fainali, kuingia nusu fainali?
Mimi nasoma magazeti lakini.
Sawa, haya endelea.
Mimi nasoma magazeti. Sasa ushabiki wa Yanga imeingiaje?
Ya kwao.
Endelea.
Eh?
Ya kwao.
Ukikaa na watu wa Yanga pia na wenyewe wanasema magazeti ya kuwa Simba. Ukikaa na watu wa Simba wanakuambia magazeti ya Yanga.
Sinaona ile picha zima limenyoa Aziz Ki tangu juzi.
Hizo propaganda tu bwana, acheni hizo. Wamesema Simba ya wabana Waarabu kwao, kanuni za wakatili watolewa kishujaa. Kama kawaida mnakufa kishujaa, au sio? Champion wakaandika pia kuhusiana na Yanga. Gamondi anasema sasa Yanga inacheza kibingwa.
Umecheza na nani?
Aziz Ki juzi hamjaona performance yake.
Kacheza na nani?
It doesn't matter.
Na Azam umecheza kibingwa na Azam.
Hat-trick Aziz Ki.
Sasa wewe kama wewe unapiga hat-trick kwenye ligi, Chama kapiga hat-trick na Uloya timu namba 6 Afrika kwenye klabu bingwa.
We.
Waje huku, huku sio kuja huku, huku ndio utajulikana mkubwa nani. Unacheza kibingwa kwenye ligi
Kwani
Mbivu na mbichi.
yetu.
ni mbali basi?
Eti.
Mbivu na mbichi zitajulikana.
Kwani ni mbali?
Unacheza kibingwa kwenye ligi yetu, ligi ya madafu hii.
Simba.
Muda utajibu. Mwanaspoti wakaandika siri ya makali ya Aziz Ki, Mudathiri kuikosa Simba. Hivi mtamani hata siku moja Aziz Ki awepo Simba?
Wapi?
Ajiunge Simba.
Hebu niambie anacheza namba ya nani?
Lakini mnakumbuka,
Na kuomba labda uniambie pale Simba sasa hivi anacheza namba ya nani Aziz Ki?
ngoja kwanza.
Kwa sababu namba anayocheza Aziz Ki kuna wachezaji ambao ni top players.
Kipindi kile cha usajili mimi na kwani Simba si ilisha muapproach Aziz Ki?
No, propaganda hizo.
Na
Hao wakitaka kukuza cha kwao lazima, unajua kile mchezaji yoyote ili aonekane mkubwa lazima ahusishwe na Simba. Unaelewa?
Au Yanga.
Simba hakuna mipira ya kutenga kule, faulo faulo tuvizia hakuna. Kule watu hivi hivi nyavuni. Sasa huyo ataweza mpira wetu sisi sasa hivi? Huyo hawezi.
Sawa bwana, sisi tumemaliza hivi leo Sports Gear. Shukran sana Kashogi, shukran sana GB 64 kwa wakati wenu. Mimi nimeenjoy japo
Tukutane Kigoma.
kujitetea kumekuwa kama
Sasa kujitetea huo uhalisia huo.
Hapana.
uhalisia.
Kwani silizungumza uhalisia kuhusu Robertinho mkawa mnakataa?
Tukutane Kigoma
Sasa hivi wenyewe mnamkubali Robertinho.
Sisi au nyinyi?
na zimebaki siku kadhaa.
Nyinyi mnamkubali kwani
Zimebaki siku kadhaa.
Derby ya Dar es Salaam, Super Derby
Ya, tunahesabu siku tu sasa hivi.
ya watani wa jadi.
na hiyo akifungwa chini ya goli moja, mimi nakuja kukupa 10,000.
Yani wakifungwa.
Yanga akifungwa goli moja nakuja kukupa 10,000.
Sawa. Na nitaiweka hadi kwenye tarehe hii, naweka alarm.
Wewe weka tarehe.
Sawa bwana, sisi tumemaliza hivi. Ulikuwa na mimi Justa Julius ambaye anapatikana Instagram kiandika I am Justa Julius. Kashogi, tukupataje kwenye mitandao?
Kashogi Juice Bar au Kashogi 007.
Sawa.
Yes, karibu sana.
GB 64.
Abduli GB 64.
Abdul GB 64. Sawa. PMP utatupata kwa PMTV TZ kwenye mitandao yetu ya kijamii. Usisahau promotion ya Royal Win inaendelea kwa PMBet, ambapo kwa wale wanaocheza michezo ya kasino, huu ni wakati wako wewe kuondoka na Nissan Dualis, Toyota IST ama simu. Ni draw ambayo inachezeshwa kila siku saa 4 asubuhi, ambapo kwa yule ambaye atatumia 500 yake vizuri kwenye mchezo wote wa kasino akitumia spin moja kwa shilingi 500, basi na kufanya kuingia kwenye hiyo draw ambapo unaweza kushinda hizi zawadi kila siku.
Website ni www.pmbet.co.tz. Kwa leo sisi tunaishia hapa.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.